Ikiwa ni tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, mtazamaji, karibu katika kurasa za magazeti asubuhi ya leo. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi, ukurasa wa mbele linasema Mbowe ataka tume kuchunguza utekaji, amwagiza katibu mkuu amwandikie rais kuhusu suala hili. Tume ya haki za kibinadamu kufanya uchunguzi matukio 80 mikoa 15, azungumzia sakata la Ngorongoro akitaka serikali kujadili na wananchi. Othmani, mabadiliko yafanyike jeshi la polisi. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Kesi ya mauaji ya Asimu, koti yazuia kutaja mashahidi. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. TMA yatabiri upungufu wa mvua za vuli maradhi. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Wamachinga ukurasa mbele lasema Dr. Mpango, uwekezaji sekta ya umwagiliaji nchini kuwa historia, sema inakwenda kumaliza tatizo la njaa nchini, kujenga taifa heshima, neema chakula ya kutosha yaja. Aridhishwa na kazi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji nchini, asifu kazi inayofanywa kwenye miradi ya umwagiliaji. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Mbowe ataka serikali ikae pamoja na wananchi Ngorongoro. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Daftari la kudumu la wapiga kura la vuta vijana Mwanza. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Wataalamu wa kitengo cha bandari waahidi weledi zaidi ya kazi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Dr. Jafo, viwanda vinavyofanya kazi mkoa wa Tanga kutafutiwa dawa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Wamachinga. Tanzania bado tuna fursa za utalii, Majaliwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Wamachinga. Mtazamaji, tukigeukia gazeti la Mwanahabari ukurasa mbele lasema Tanzania bado kuna fursa nyingi za utalii. Majaliwa asema ambazo zinatumika vizuri zinaweza kuongeza idadi ya watalii ndani na nje ya nchi. Atoa mfano wa Kizimkazi kuwa na samaki ya aina ya pomboo ambaye ana sifa zote za kuingiza kwenye utalii. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Dr. Samia aweka jiwe la msingi kwa Suluhu Sport Academy Kizimkazi. Viwanda vinavyofanya kazi Tanga kutafutiwa dawa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. TCRA yatoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wanaoliletea taifa medali. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Watendaji wa mamlaka ya maji watakiwa kuweka taarifa sahihi za huduma hiyo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Dr. Mpango ataka usimamizi uvunaji wa madini kimkakati Dodoma. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanahabari. Mtazamaji, tukigeukia gazeti la Majira ukurasa mbele nasema Chadema ya mshauri rais sakata la Ngorongoro, yamtaka kama mfariji mkuu kuwasikiliza wananchi, yashauri serikali irudi mezani kwa majadiliano kuzungumza na wananchi ili kupata muafaka. Dr. Mpango, uwekezaji sekta ya umwagiliaji kuandika historia. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Profesa Kitila asisitiza uchumi wa viwanda. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Jaji arizia ombi la DPP kesi ya mauaji ya mtoto mwenye albino. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Tanzania tuna fursa nyingi za utalii, Majaliwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Madaktari DRC waja kujifunza JKCI. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 10. Papa atoa wito wa amani duniani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa mbele nasema Dr. Mwinyi, serikali itadhamini wanafunzi 60 elimu ya juu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Asema lengo ni kuzalisha wataalamu wenye fursa mbalimbali nchini. Ijtimai itumike kuelimisha jamii, kuzilea ndoa Jaji mkuu wa Zanzibar. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wananchi wakasirishwa ununuzi wa ndege rais wa Nigeria. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa sita. Azma kuifungua Pemba kiuchumi iko pale pale, Dr. Mwinyi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Tanzania Yetu ukurasa mbele nasema Mbowe alia na Rais Samia utekaji nchini, amwomba kuunda tume kushughulikia utekaji nchini. Sakata la Ngorongoro ashauri serikali ikae chini na wananchi. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa nne. Samia Academy ni uwanja wa taifa, academy inayotoa wachezaji wa kiwango cha kimataifa. Habari hii unaweza kupata katika ukurasa wa tatu. Aleta wekezaji kuongeza nguvu kwa Simba na Yanga. Dr. Mpango ataka umakini uvunaji wa madini. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Habari picha hapa inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akivuta kitambaa kuashiria uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa Suluhu Sport Academy katika uwanja wa Kizimkazi wakati wa shamra shamra ya tamasha la Kizimkazi Zanzibar. TMA yatoa tahadhari kuelekea mvua za vuli. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Yetu. Gazeti la Taifa Tanzania ukurasa mbele nasema sekta ya umwagiliaji itamaliza tatizo la njaa. Dr. Mpango asema kazi kubwa inayofanywa na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imeleta mabadiliko. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Mbowe atema nyongo azungumza tatizo la kupotea na kuteswa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Wekeni takwimu sahihi kwenye mifumo kuleta mageuzi ya utendaji, ni Waziri Mhagama. TCB yasisitiza kuendelea kuwa na mdau mkuu wa maendeleo visiwani Zanzibar. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tano wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Gazeti la Mwanajamii ukurasa wa mbele nasema polisi la wamani, wapinzani waonyeshea kidole utekaji, ukamataji wanasiasa vyaibua mjadala. Mbowe aweka wazi kila kitu, amtaka Rais Samia kuunda tume. Iringa hatarini kukosa maeneo ya machinga. Habari picha hapa inamuonyesha mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe akizungumza na waandishi wa habari mbalimbali katika ofisi ya chama hicho Mikocheni jana. Serikali yatumia shilingi bilioni 300 kusaidia pembejeo za kilimo. Bashe ataka mfumo wa uhakiki kusajili wakulima, eleza wadau wote kushirikiana kuwatambua wakulima. Habari hii unaweza kuipata ndani ya gazeti hili la Mwanajamii. Gazeti la Uhuru kurasa mbele nasema Dodoma atajwa kuwa na fursa lukuki za kiuchumi. Dkt. Mpango ahimiza ziara kika, amaliza ziara kikazi kwa kishindo, awataka wananchi wawekezaji kuzichangamkia fursa, ainisha uwepo wa fursa kilimo cha zaituni kukumanga, uwepo wa madini ya kimkakati. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Atafutwa kwa kumtoboa macho mtalaka. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Kassim Majaliwa ataka fursa zitumike kuongeza watalii ndani na nje ya nchi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. TMA yatangaza msimu mpya wa mvua za vuli. Wananchi Ngorongoro wahama kwa hiari. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Mtazamaji, mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute, na pia usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.